Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Wako watu ambao wanataka maisha yako yafe. Kuna watu wanataka ndoto zako zife. Kuna watu wanataka karama zako zife. Bwana anasema omba roho ya ufufuo, wewe uliyefishwa upate kuuishwa. Twende kitabu kile cha Warumi 8:11. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani mwetu, yeye ataiuisha, ataifufua, yeye ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa isife. Yeye ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani mwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yusufu akatupwa, ndugu zake wakaondoka mahali pale, wanatangaza habari za msiba. Wakamwendea baba yao, wamebeba kanzu, wanasema itambue hii kanzu kama ni ya mwanao, tumeikuta njiani, inawezekana mnyama mkali amemlalua. Biblia inanieleza waziwazi, walitangaza msiba. Walipomvua Yusufu nguo, Biblia inasema wakachinja mnyama, wakaichovya kwenye damu. Alafu akaondoka pale, wanajirizariza, wanakwenda kumwambia mzee Yakobo kwamba kijana wako Yusufu amekufa. Sikiliza nikueleze mwana wa Mungu, watu wanaweza kutangaza habari mbaya juu yako, wewe usijitangazie habari mbaya. Tangaza habari njema kwa ajili ya watoto wako, tangaza habari njema kwa ajili ya elimu yako, tangaza habari njema kwa ajili ya ndoa yako. Biblia inasema haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Pokea baraka yako, sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mithali 18 ule mstari wa 20 21, Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, hatashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Wako watu wanatangaza mabaya juu yako, wanatangaza mabaya juu ya mume wako, wanatangaza mabaya juu ya uzao wako. Wakati wanatangaza, hata kama yana ukweli, wewe achana na ukweli wao, shika kweli ya Mungu. Yote yasiyowezekana yatawezekana kwake aminio. Acha kujiua kwa maneno yako, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yusufu akatangaza msiba. Wakati wanatangaza msiba wako, Yesu anatangaza uzima wako. Wakati wanatangaza aibu yako, Yesu anatangaza heshima yako. Wakati wanatangaza kushushwa kwako, Yesu anatangaza pale msalabani kuinuliwa kwako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Potelea mbali matangazo yanasemaje? Hatuko hapa kusikiliza habari za watu. Tuko hapa kusikiliza habari za Bwana wa uzima, habari za Mungu mwenye nguvu. Habari zako mama leo zinatangazwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mzee Yakobo akamlilia Yusufu, kumbe Yusufu hajafa. Inawezekana hata wewe umekuwa na kilio, unaona maisha yako yamefika mwisho. Nataka nikueleze, huu sio wakati wa kujizika, huu ni wakati wa kutabiri juu ya mifupa mikavu, iambie ipate kuishi. Tabiri juu ya maono yako, tabiri juu ya ndoa yako, tabiri juu ya uzao wako. Biblia inasema yako matumaini katika mti, hata ukikatwa unakwenda kuchipuka. Chipuka dada, chipuka mama, maisha yako yachipuke, karama yako ichipuke, huduma yake ichipuke. Hata kama umekatwa, waambie hazikwi mtu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.